Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Aise, bwana, ishakuwa noma, ishakuwa balaa, ishakuwa hatari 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 zaidi ya hatari. Ninayo taarifa nyingine mpya ndugu zangu ambayo kimsingi imenifikia mapema asubuhi ya leo, ambayo inaripoti kwamba kuna mbunge mwingine kigogo ambaye ametoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kisha kutimkia CCM. Taarifa ambayo nimeipata kupitia barua ambayo imeandikwa na mbunge huyu inaeleza mambo mengi sana. Si mwingine bali ni mbunge wa Ukerewe huyu, anaitwa Joseph Michael Mkundi. Yeye ametangaza kujiuzulu wanachama na nyadhifa zake zote ndani ya CHADEMA na kuomba kujiunga na CCM. Miongoni mwa sababu alizozitoa ndugu zangu ni kutokupata ushirikiano kutoka kwa viongozi wenzake wa CHADEMA wakati wa ajali ya MV Nyerere. Yaani hiyo ndo sababu yake ambayo ameitaja. Sasa ngoja tuende tukaisome barua vizuri kabisa, mimi pamoja na wewe tuisikilize. Mimi nishaisoma, kwa hiyo nakuletea kwako ili nawe uweze kuielewa vizuri, afu utaniambia maoni yako. Barua imeandikwa tarehe 10 Oktoba, unaiona hapo juu. Inaenda kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Sanduku la posta hilo hilo Dodoma. Mheshimiwa Spika, yahusu kujivua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kujiuzulu udiwani wa kata ya Bukiko na ubunge wa jimbo la Ukerewe. Ninapenda kutumia fursa hii kwa niaba yangu mwenyewe na wanachama wa jimbo la Ukerewe na kuletea salamu. Natambua wingi wa majukumu yako katika dhamana ya usimamizi na uongozi wa muhimili wa kutunga sheria na uwakilishi wa sauti za wananchi. Naendelea kukutakia nguvu, afya njema na siha nzuri unapoendelea kutekeleza majukumu yako ya spika. Nimepata heshima kubwa kuwa mbunge wa jimbo la Ukerewe, wilaya yenye visiwa vidogo vidogo 38 na vinavyokaliwa na watu vikiwa 34. Katika takribani miaka mitatu nimejitahidi kuwatumikia wananchi wa Ukerewe. Haikuwa kazi rahisi, kazi yangu imekuwa nyepesi kwa kushirikiana na viongozi wa serikali akiwamo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na kujenga mahusiano mazuri kati ya mimi nikiwa kiongozi na wananchi wa Ukerewe na viongozi wengine wakiwamo wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao kimsingi ndio wamepewa dhamana ya kutekeleza ilani ya kuleta maendeleo kwa mwaka 2015-2020. Mheshimiwa Spika, nimekuwa shuhuda wa utofauti mkubwa wa siasa za bungeni na siasa za kushughulika na shida za watu katika ngazi ya jimbo. Nimeshuhudia na kuwa sehemu ya siasa za bungeni ambazo baada ya taharuki kubwa na kuona namna ambavyo siasa za uchama hazina tija kwa watu na namna siasa za maendeleo zimekuwa chachu ya kusukuma maendeleo kwa haraka kwa watu wetu, huku umoja na mshikamano wa wananchi ukiwa msingi mkuu. Ukerewe ni kisiwa ambacho bado kina kero kadhaa, na baadhi ya kero hizi nimeziibua katika bunge na serikali ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetoa ufumbuzi bila kuzingatia mimi ni mbunge anayetoka na upinzani. Jambo hili limegusa mioyo na hisia za wana Ukerewe na mimi binafsi. Najua mara kadhaa vyama vya upinzani vimeweka msimamo wa kutoshirikiana na Chama cha Mapinduzi CCM ndani ya bunge na nje ya bunge. Misimamo hii imetuweka katika mazingira magumu sana kiutendaji sisi viongozi na wawakilishi wa wananchi ambao tunaamini katika mshikamano na umoja wa watu wetu na kutokuweka uchama tunapoyatoa maendeleo. Chama cha siasa kama taasisi ya umma na inayotoa maelekezo kwetu wawakilishi wa wananchi wenyewe, inapokuwa msingi wa kujenga chuki, uhasama, ubaguzi wa kiukinzani na serikali, taasisi hii inapoteza uhalali wa kiuongozi, yani leadership legitimacy. Mheshimiwa Spika, ajali ya MV Nyerere pia imenifundisha sana kunifanya mnyenyekevu zaidi. Nimeelewa ndugu wa kweli kwa wa kushirikiana wakati wa shida na wakati wa furaha. Nawashukuru sana wana Ukerewe na hasa wana Ukara na Bugororo kwa kusimama nami na kuwasimama pamoja wakati wote tulipopata msiba mkubwa uliotokana na ajali ya MV Nyerere. Kibinadamu nilishindwa kuelewa kwa nini watu niliowapa nguvu zangu kisiasa hakuna hata mmoja ambaye alifika na kusimama nasi, ukiacha maneno ya mitandaoni ambayo hayakuwa na lengo la kutufariji wala kututia moyo katika wakati ule mgumu. Kwa msingi huu, leo siku ya Jumatano tarehe 10 Oktoba 2018 natangaza kujivua wanachama wa chama wa CHADEMA, na hii ikiwa kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA ibara ya 5 ya 4 na 1, chama ambacho kwa tiketi yake nilikuwa diwani wa kata ya Bukiko na mbunge wa jimbo la Ukerewe. Kwa kujivua wanachama natangaza pia kujiuzulu nafasi ya udiwani wa kata ya Bukiko na ubunge wa jimbo la Ukerewe. Kwa hiyo kimsingi barua iliandikwa jana, lakini mimi nifikia leo ya huyu mheshimiwa kujiuzulu. Katika kipindi hiki nikiwa mtu huru, najipanga kushiriki kikamilifu katika tume iliyoundwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, kwa maelekezo ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ina kazi ya kuchunguza pamoja na mambo mengine ajali ya meli ya MV Nyerere na masuala mazima ya usafiri wa kwenye maji nchini. Kwa barua hii pia natangaza kuomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, chama ambacho kwa hakika nimeona wakidhihirisha kwa vitendo itikadi yao ambayo imejengwa katika misingi ya utu, udugu, mshikamano, haki na umoja wa watu wa Tanzania. Ndugu zangu wote ambao nimeishi nao vizuri huku nilikotoka, nashukuru kwa ushirikiano wenu na nina imani tutakuwa pamoja katika safari ya kutimiza malengo yetu ya pamoja ya kuleta maendeleo kwa wana Ukerewe, na hasa wakati huu chini ya chama chenye serikali na viongozi wenye dhamira ya kweli ya kuleta maendeleo kwa watu wetu. Jamani, wako katika ujenzi wa taifa. Saini hiyo hapo, Joseph Michael Mkundi. Joseph Michael Mkundi. Hiyo ni barua ya kujiuzulu kwa mbunge huyu mwingine mwenye nafasi zake pia. Kumbe alikuwa na kofia mbili, alikuwa na kofia ya udiwani, lakini pia alikuwa na kofia ya ubunge. Ametangaza kujivua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kutimkia CCM. Ni pigo jingine kubwa kwa sababu anakuwa mbunge wa 8 kutoka vyama vya upinzani kutimkia CCM. Bwana we. CHADEMA inapoteza wabunge wengi sana. Hebu usiache kunipa maoni yako ndugu yangu. Maoni yako ni muhimu sana kwa sababu huwa yanawafikia walengwa, alafu huwa tunayapitia. Sasa kwa kuongezea tu kanyama kidogo hapo, najua wali lazima uwe na kachumbari kidogo ili uweze kulika vizuri. Nataka nikuambie kwamba hakika huyu ni mbunge wa 8 kutimkia Chama cha Mapinduzi CCM. Mapema siku kadhaa zilizopita, mbunge wa Simanjiro kupitia CHADEMA James Ole Millya naye alijiuzulu nafasi hiyo na kuachana na CHADEMA kisha kutangaza kurejea CCM. Utakumbuka kwamba huyu Ole Millya bwana aliwahi kumshinda Christopher Ole Sendeka kwa wa CCM katika uchaguzi wa mwaka 2015, na alitangaza uamuzi huo ilikuwa ni Jumapili ya Oktoba, ni kama wiki moja tu imepita. Jumapili ya Oktoba, hata wiki haijaisha ise, ni Jumapili ya Oktoba 7, 2018, katika barua yake kwenda kwa Spika Job Ndugai. Naye alitoa sababu zinazoshabiana na hizi kwamba sometimes CHADEMA wanazingua, hawaungi mkono zile jitihada za maendeleo zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, lakini pia kuna namna ambavyo wakitaka kuwaunga mkono serikali wenyewe CHADEMA wanawazingua. Hiyo ni kwa mujibu wao, sio mimi, kwa msini hukumu. Lakini mbali na hilo, kuna fununu za chini chini kwamba kuna wabunge 15 wa UKAWA ambao wanatarajiwa kuhamia CCM. Ushanaelewa vizuri, kuna hizo fununu. Naomba nikutajie kwanza wabunge ambao ni wa upinzani ambao mpaka sasa hivi wamekwisha kuhamia CCM. Wabunge waliotumikia CCM mpaka sasa kutoka CHADEMA ni Mwita Waitara wa Ukonga, Godwin Ole Mollel wa Siha, Julius Kalanga wa Monduli, Marwa Chacha wa Serengeti na James Millya wa Simanjiro. Kwa hiyo anakuwa Waitara wa kwanza, Godwin wa pili, Julian Kalanga wa tatu, Marwa wa nne na James wa tano. Huyu aliyejiuzulu Joseph Mkundi amefikia idadi ya wabunge 6 wa CHADEMA waliotimkia CCM. Wengine ni kutoka chama cha wananchi CUF ambao ni Zuberi Chauka wa Liwale na Maulidi Mtulia wa Kinondoni. Hawa walitoka chama cha wananchi CUF na kujiunga na CCM. Na amini usiamini, katika wote ambao wamejiunga na CCM wameshinda tena kwenye majimbo kwa sababu CCM imewarudisha. Mwita Waitara ameshinda Ukonga tena, Godwin Mollel ameshinda Siha, Julius Kalanga ameshinda Monduli, Marwa pale kwake, Marwa Chacha bado uchaguzi haujafanyika na wala tume haijatangaza tarehe ya uchaguzi, na James Ole Millya naye bado.
Alafu pale kwa Zuberi Kachauka Liwale uchaguzi ndo unafanyika, unaendelea sasa hivi, unafanyika tarehe 13 nadhani Oktoba. Alafu kwa Maulidi Mtulia uchaguzi ushafanyika, ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 16, ambaye naye alishinda pia. Haya. Sasa moja kati ya wabunge ambao wanatajwa kuhamia CCM fununu, lakini hizo ni za chini chini, ni pamoja na Saidi Kubenea wa Ubungo ambaye mara kadhaa amehusishwa na mpango huo, lakini amekuwa akijibu kuwa hawezi kuhamia CCM na kwamba anaamini kuna watu ndani ya CHADEMA wanampiga majungu. Sawa. Mwingine ni mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini wa CHADEMA anaitwa Anton Komu, aliyetajwa na Waitara kuwa mmoja wa wabunge watano walioko njiani, lakini amekanusha tuhuma hizo akisema hawezi kuondoka CHADEMA na hajawahi kufanya mazungumzo na mbunge huyo wa Ukonga anayejinasibu kuwa yeye ni mmoja wa waasisi wa upinzani nchini na anayejivunia historia hiyo. Sawa. Lakini kwenye kundi hilo pia wamo meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita, ambaye pia anakanusha vikali taarifa za kuhamia CCM. Sawa. Anasema anasikitishwa na mshtuko na usimamizi na simanzi baada ya kusambaa taarifa ambazo aliziita za kizushi kwamba atatimkia CCM. Mwingine ni Cecily Mwambe, huyu ni mbunge wa Ndanda pale, asili yake ni CCM, aliwahi kukaa CCM akahamia CHADEMA na akashinda ubunge pale, ambaye naye bwana alikuja baada ya kukatwa dakika za mwisho akajiunga na CHADEMA. Sawa. Halafu yuko Esther Bulaya ambaye naye alitangaza kuondoka CCM muda mfupi baada ya bunge la 10 kuvunjika na kuhamia CHADEMA ambako aliamua kushindana jimboni na kushinda. Naye anatajwa kwamba atatimkia CCM. Lakini tuhuma hizo pia zinamlenga mbunge wa Kibamba John Mnyika ambaye huyu ni naibu katibu mkuu wa CHADEMA Bara, naye anatajwa kama atahamia CCM. Sawa, ingawa naye amekuwa akikanusha taarifa hizo. Mbali na Mnyika pia yuko Joshua Nassari ambaye ni mbunge wa Arumeru Mashariki, naye anatajwa kuhamia CCM. Joseph Mkundi naye alitajwa na akashatimkia vile vile wa Ukerewe pale. Yuko Wilfred Lwakatare wa Bukoba mjini, naye anatajwa kuhamia CCM. Yuko Jafari Michael wa Moshi mjini. Katika idadi hiyo pia wako wabunge wa CUF ambao ni Magdalena Sakaya anatajwa kuhamia CCM, Fununu Abdalla Mtolea naye wa Temeke, Maftaha Nanchuma wa Mtwara mjini, Musa Mbaruku wa Tanga mjini, ambao wote wamekuwa katika mgogoro na chama chao kwa muda mrefu. Lakini katika andiko ambalo alitoa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu alizungumza hamahama akisema ni kitu kizuri kujadili, lakini akataka kuwako na tahadhari kubwa kabisa. Lissu aliandika andiko lake refu kabisa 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 ambapo alioji hivi inakuwaje wanaounga mkono jitihada za Rais Magufuli za kuhama chama ni wana CHADEMA peke yake? Alihoji Tundu Lissu. Akahoji kwamba vipi akina mwenyekiti wa TLP Augustino Lyatonga Mrema au Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa UDPP Fahmi Dovutwa na wengineo, kwa nini wasihamie CCM? Anasema au ndio kusema hawa hawana madhara yote kwa CCM hata wakibaki kwenye vyama vyao. Bwana, hiyo ndio habari kubwa ambayo inahusu mbunge huyu wa Ukerewe. Ndugu yangu, nishakwambia yeye anaitwa Joseph Michael Mkundi, ametimkia CCM. Kwa hivyo nikalazimika kuongeza nyama nyama hapo kidogo ili uweze kuelewa nini kinachojiri, nini kinachoendelea. Bwana, niachie maoni yako hapo kuhusiana na taarifa hii ndugu yangu, hasa juu ya hii hamahama ya viongozi vigogo hawa, hasa wa CHADEMA na vyama vingine vya upinzani kutumikia CCM. Kuna sehemu ya kutoa maoni hapo, niachie maoni yako. Alafu vile vile usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, una like pale, alafu unabofya ile kengele ya notification, basi unakuwa wa kwanza kupata taarifa kama hizi pindi tunapoziweka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.